Simba ya msimu ujao chini ya kocha Fadlu Davids huenda ikawa tishio zaidi kuliko timu nyingine yoyote ligi soka Tanzania bara. Sababu kuu ikiwa ni falsafa ya kocha huyu raia wa kigeni kulingana na vyanzo mbalimbali vya taarifa. Hivyo basi, Dar Town TV kupitia kipindi chake pendwa cha Dimba, leo tunakuletea falsafa za Fadlu Davids na mafanikio yake kisoka barani Afrika na nje. Jina Fadlu Davids katika ulimwengu wa soka ni muunganiko wa mbinu kuu nne kutoka kwenye falsafa mbili alizorithi kutoka kwa makocha saba bora ulimwenguni. Tetesi zinadai tutegemee kuiona Simba mpya yenye muunganiko wa staili za uchezaji wa timu kadhaa Afrika ya Kusini na Afrika nzima kwa ujumla. Tutegemee kuiona Simba yenye staili ya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Raja Casablanca na Lokomotiv Moscow. Kwa nini wachambuzi wanaona hivi? Taarifa zinadai kuwa ukitaka kumjua kocha huyu basi unabudi kuangalia kule alikotoka, ni wapi alikwama na ni wapi alifanikiwa. Ndipo utapata jibu kuhusu falsafa na mbinu atakazotumia kipindi chote atakapohudumu Simba Sports Club, mnyama mkali. Leo tutazijua falsafa na mbinu za kocha huyu ili kupata taswira nzima ya Simba ijayo iliyoweka kambi huko Uarabuni kujiandaa na msimu ujao. Kutambulishwa kwa Fadlu Davids kama kocha mkuu ni mara yake ya tatu tangu mapema mwaka 2012 alipoanza shughuli za ukocha. Mara yake ya kwanza kuhudumu kama kocha mkuu ni mwaka 2017 akiwa na Maritzburg United misimu ya mwaka 2017-18 na mwaka 2018-19, kisha kutimuliwa na kurejea tena mapema mwaka 2022 kabla ya timu hii kushuka daraja. Fadlu Davids amehudumu kama kocha msaidizi kwa kipindi kirefu kwenye maisha ya soka, akifanya kazi na makocha wakubwa, kitu ambacho kinadaiwa kumpa mbinu na falsafa zote mbili za soka tofauti na makocha wengi wenye falsafa moja moja. Idadi ya makocha ni wengi, ila leo Dimba ya Dar Town TV inakuletea listi ya makocha watano wakubwa waliofanya kazi na Fadlu Davids akiwa kama kocha msaidizi. Akiwa Maritzburg United alifanya kazi na Mjerumani Ernst Middendorp, baadaye kufanya kazi na Steve Komphela ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns, kisha kufanya kazi na Micho, kocha mkuu wa Wydad Casablanca, kisha Rhulani Mokwena aliyekuwa kocha wa Mamelodi Sundowns. Mwisho alikutana na kocha mwingine raia wa Ujerumani ambaye vyanzo vinaeleza kuwa asilimia 50 ya falsafa za Fadlu Davids na mbinu zake zinafanana naye. Huyu si mwingine ni Josef Zinnbauer, mwamba kabisa, aliyekuwa kocha mkuu wa Lokomotiv Moscow ya nchini Urusi kabla ya kurejea wote Afrika na kubeba mataji kadhaa ya ubingwa wa Afrika wakiwa na Raja Club Athletic. Baada ya kuwajua makocha na safari ya soka ya Fadlu Davids, sasa swali ni je, ni zipi falsafa za Fadlu Davids? Huenda hujui falsafa kwenye mpira ni nini na zipo ngapi? Usijali. Kiufupi, kwenye soka kuna falsafa mbili. Ya kwanza ni ya kumiliki mpira na ya pili ni ya kutomiliki mpira, zote zikiwa na lengo la kukupa matokeo. Kwa Fadlu Davids alipata nafasi ya kufanya kazi na makocha wenye falsafa tofauti tofauti, hivyo alilazimika kuzisoma falsafa zote na kuzitumia kulingana na aina ya kocha aliyekutana naye. Kwa mfano, alipokuwa kocha msaidizi wa Maritzburg United chini ya Mjerumani Ernst Middendorp, alipendelea falsafa ya kutomiliki mpira na ilimpa mafanikio makubwa, akimwangusha Pitso Mosimane akiwa na Mamelodi Sundowns kwa kipindi hicho. Mwisho, itoshe kusema kuwa kwa mara ya kwanza tunaenda kuiona Simba Sports Club ikiongozwa na kocha mwenye falsafa mseto. Mimi naitwa Ludovic Gaitan, hii ni Dar Town TV. Usisahau kucomment swali lako, ila kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kuendelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine, kwa heri.